Wa West TV.
News: Bruno Gomes to Simba Sports Club. Unaambiwa kwa taarifa na baada ya uthibitisho kutoka katika vyanzo vya kuaminika, endapo kila kitu kitakwenda sawa kama ilivyopangwa, basi Bruno Gomes atatambulishwa kuwa mchezaji mpya wa klabu ya Simba Sports Club akitokea Singida Big Stars. Na ndani ya saa chache zilizopita, Simba na timu ya mchezaji huyo ambayo ni Singida Big Stars waliingia kwenye mazungumzo ya hali ya juu ambapo ni zaidi ya 90% Bruno Gomes atacheza ndani ya klabu ya Simba Sports Club kwa msimu wa 2023/2024. Hatua moja zaidi, usiku mmoja zaidi, Bruno ataiwakilisha klabu hiyo ya kihistoria kutoka mitaa ya Kariakoo. Na hatua hiyo imekuja mara tu baada ya klabu ya Simba Sports Club msimu huu kukosa vikombe mbalimbali. Kwa hiyo wameshaanza usajili mapema, wameshaanza kuimarisha klabu yao katika eneo mbalimbali, na sasa wamekuja na eneo la kiungo limefikiwa. Bruno Gomes kutoka Singida Big Stars anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako mdau wa soka, usajili huu wewe unauonaje? Lakini mpaka sasa klabu ya Simba ipo katika tetesi mbalimbali za kuwanasa wachezaji mbalimbali. Yupo Aklam kutoka pale klabu ya ASEC Mimosas, lakini pia Winlow Coulibaly unaambiwa naye ni deal done, wameshamalizana na klabu ya Simba. Lakini pia yupo Makabi Lilepo kutoka klabu ya Al Hilali ya Sudani kule kwa Mr Ibenge, naye pia anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Lakini bila kusahau Eric Kabwe kutoka AC Vita ya pale nchini DRC Congo, naye pia yupo katika kinyang'anyiro, yupo katika kuwaniwa na klabu ya Simba Sports Club. Bila kumsahau Jose Luis Miquissone, naye pia anahusishwa kurejea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Huku kwenye issue ya Jose Luis Miquissone unaambiwa Ahli wanahitaji dola 300,000 ili kumwachia Luis Miquissone kwa timu yoyote ile, ambapo dola 300,000 ni sawasawa na milioni 690, shilingi milioni 690 Ahli wanaitaka ili kuhakikisha wanamwachia Jose Luis Miquissone, huku klabu ya Simba ilimuuza Miquissone kwa zaidi ya bilioni 2.5. Kwa hiyo biashara inaweza ikawa imeingia faida endapo ataweza kumrudisha Jose Luis Miquissone na kuja kukifanya kile ambacho wote na wengi wanatazamia kukipata na kukiona kutoka kwao. Asante, endelea kuwa pamoja na sisi kwa habari na info mbalimbali za kimichezo.